Dar es Salaam wote pori wazee wao wamenunua kwenye sehemu ya maji machafu Jangwani.
Anajenga uwanja hapo bwana.
Sasa uwanja ndio ukijengwa, lakini sehemu ya maji machafu. Hivi klabu ya Simba na wale klabu yao sehemu sahihi kwa bro, maisha ya sasa toka enzi hizo ukifika Dar es Salaam haujafika shule ya Uhuru na klabu ya Simba, wewe hujafika Dar es Salaam.
Wanasema uwanja wao utakuwa mjini, nyiwe wako uko pembeni ya mji.
Uwanja gani? Bro, uwanja gani?
Wanajenga uwanja hapo wanasema.
Uwanja gani? Huo uwanja gani?
Wametia sahihi hapo bwana.
Tusubiri wajenge huo uwanja. Hela ya kuzuia maji ya pale wanayo. Pale anajaa maji mpaka jengo linazama.
Wewe.
Watazoa maji pale mpaka wachoke. Wana hela kuzuia hayo maji.
Kwa hiyo pale manake uwanja ujenge.
Mimi wao kama watajenga uwanja shauri zao. Wasijenge uwanja kijanja ili mradi waonekane. Ule mkondo wa maji machafu. Watulize akili zao. Kama kuna sehemu wameenda kuomba kujenga uwanja kama Wachamanzi, basi watafeli.
Lakini alipewa eneo kule Kigamboni kule.
Eneo lile wale hawezi kujenga. Kwa sababu watu wanaita ujanja ujanja.
La Kigamboni.
Ujue nikwambie kitu mjomba. Maendeleo yoyote yanajengwa sehemu sahihi. Pale Jangwani kama wangekuwa kweli wale kweli wanapenda, wangejenga pale hosteli moja safi na uwanja wa mazoezi. Uwanja wa mechi wangejenga Kigamboni.
Pale ujenge uwanja wa mazoezi.
Wa mazoezi tena mzuri, na pale wajenge hosteli, timu yao kama ni kuishi ishi pale, wafanye mazoezi, au sio bwana? Lakini kwa sababu eneo lile ni dogo ujue. Sawa? Ndio maana Simba eka zao 26 zilizokuwa Bunju. Eka ambazo zina plani ambazo wao wamezindua juzi, kuna watu wanalalamika plani walosema juzi ile. Simba ile tayari washatengeneza. Simba kwenye eneo lao wanatengeneza hosteli za kutosha, wanatengeneza viwanja viwili vya kutosha, wanatengeneza hospitali, wanatengeneza akademi ya watoto. Hata uwanja uko nje ya mji, lakini hata wakija watu wa mpira wakienda Bunju na wakaenda kwenye kile kinena chao cha maji machafu, Bunju ndio kutakuwa bora. Na niwaambie wana Simba wasiwe na mawazo mgando. Duniani kote viwanja bora vina kila kitu ndani.
Baadhi ya wachambuzi wamekosoa umiliki wa asilimia 50 kwa 50. Yaani mwekezaji ama mjenzi anamiliki asilimia 50 na klabu inamiliki asilimia 50. Shabani, katika hili kuna usahihi kweli ama kesho kutwa kunatokea mgongano kweli?
Katika hali ya kawaida, sio wachambuzi. Mtu yoyote mwenye akili timamu hawezi kuunga asilimia 50 kwa 50. Hawezi. Na wengi wanaosababisha hili mpaka gharibu. Mimi nikwambie kitu, labda hawa Yanga hawajaelewa. Wapindane sana na makunguni machaa wale waliomzunguka Hersi. Wale ndio wanaiuza ile klabu. Klabu ile imeanza 35. Kizazi cha sasa 35 hakuna hata mmoja. Klabu yetu imeanza 36. Kizazi hiki 36 hakuna. Watu wasichukulie maisha yao ya kawaida wakaipeleka katika hivi vilabu. Pale kinachofanyika, Ghalib Saidi kapandikiza Hersi ili waende kuiteka ile klabu. Yanga klabu yenu ishatekwa. Wallahi lazimu, mimi nakwambia kama kweli Ghalib ana uchungu wa kutengeneza mipango ya mpira nchi hii, hawezi kuambia Yanga 50-50, eti asilimia 50-50. Klabu ya watu walioipambania kwa kivumbi na jasho, wamepambana kwa nguvu zao, wazee walikuwa wanakubali kujinyima kula waiimarishe klabu. Leo wanatokea machawa waliozunguka tu wanatetea Ghalib pamoja na nani Hersi kwamba pale wagawane asilimia 50 kwa 50, tena maisha milele. Wale ni vichwa vibovu bro. Na mimi nakwambia katika hili, mimi najua Yanga wenyewe watatokea. Wale sio Yanga, wale Yanga machawa.
Kwa hiyo tutegemea kina mzee Magoma ataibuka.
Wale Yanga machawa, wale sio Yanga. Wale umeona wale Yanga wanapiga kelele? Hamna hata waliozaliwa mwaka 70. Wale watoto wadogo hawajui maana ya thamani ya hivi vilabu, ndio maana wako tayari wakipewa laki 2 wakitiliwa katika akaunti tu, Yesemu tutampa wale hawana akili. Ndio maana wale bora kizazi kile ndio mzazi akifa tu anaumwa wanakaa. Yaani bora mzee afe sisi tulisi kizazi kile. Mimi nakwambia hawezi kuwapa kumpa GSM asilimia 50 na nyie asilimia 50 maisha yake yote. Huo ni utoto. Vilabu hivi vina watu. Ndio maana umeona Simba, nimeona wanawatengenezea uongo kwamba Simba Mohamed kachukua asilimia 80. Wapi? Alipochukua Mohamed asilimia 80 wapi? Mkataba gani uliozungumza kwamba Mohamed awe na asilimia 80, Simba Sports Club iwe na asilimia 20? Waache kuzungumza uongo kwenye watu wao. Machawa watu watumikie wao. Kama unahitaji uza cha kwako, usiende kutelekeza klabu ya watu wengi.
Simba bro utakapoamua kujenga utasikia mambo yetu Simba. Hatutokwenda kitoto kwa sababu tuna akili timamu. Ndio maana tumelisi walichokifanya wazee wetu wa zamani. Kama wazee wetu walidiriki kuplani kwamba Kariakoo Msimbazi ndio town si tuweke jengo, hata kizazi hiki hakiwezi kwenda kupotea tukauza klabu kwa asilimia 50 kwa 50.
Haiwezekani.
Hatuwezi kufanya huo utoto hata siku moja. Hatuwezi hata siku moja bro. Lakini wao kwa sababu akili zao ziko katika laki mbili mbili, machawa ametumbukizwa laki mbili, alikuwa anajenga, alikuwa alikuwa kutokea, na wale wachambuzi machawa nao wamewekwa umo umo. Hatukatai matajiri kujenga viwanja. Hata Simba tunahitaji tajiri wetu ajenge uwanja wa mechi, uwanja wa mazoezi tunao, wala sio shida zetu. Kama hawana mazoezi watajua wenyewe. Tunachohitaji vilabu lazima vipate nguvu ya wazee wetu, tuiweke mabegani. Lazima wazee wetu wawe mbele. Huwezi kumdharau mzazi wako. Ndio maana nakwambia vijana sasa hivi hawa wako tayari kuuza mali za wazee wao, watafuta kwa bei rahisi ili mradi apate hela aende kununua gari zuri, baada ya miaka 5 abaki shilingi 10 yake. Ndio hawa vijana wa sasa. Klabu wanaenda kuiuza kwa ghali. Hivi wewe uliona wapi mwekezaji ndio kamweka rais wa klabu huyo huyo, alafu huyo anaweka asilimia 50 kwa 50?
Maana kuna shida hapo au?
Kuna matatizo, waache utoto. Waache utoto, hivi vilabu vya watu.
Sasa Shabani Mpira Pesa, unawashauri nini wanachama na mashabiki wa Young Africans kuhusiana na hiki?
Ushauri wangu wenye Yanga, acha Yanga makunguni na machawa hawa. Hawa wakipewa laki mbili propaganda kelele nyingi. Wakipewa tiketi za bure na viongozi kelele nyingi. Wenye Yanga mimi na uhakika kabisa wapo. Wenye Yanga yenu na waombeni vilabu vya watu. Vilabu hivi mimi nataka, si hata sisi tunataka watoto wetu waje walisi vilabu vikiwepo. Visiwe vya mabepari wachache. Vilabu vibaki kuwa ni vya watu wengi. Yanga wanaenda sasa katika mwenendo wa klabu ile kwamba mtoto wa Gharib Saidi, wakati kipindi kwa labda Gharib hayupo, mwanawe anapenda Simba, ana hisa yake pale, anaenda kuambia leo mechi hii mimi sitaki tucheze. Watafanya nini wakati ngoma 50-50?
Alafu tunasikia yule tajiri ni Simba yeye.
Tena vibaya. Tena wale mimi sinakwambia, unajua nikwambia kitu bro. Machawa wengi wa Yanga wanapewa vilaki mbili mbili, wanapotea sana. Si unaona juzi ile mshabiki wa Yanga anampiga mwenzie.
Dosa tumemwona anakunja kunja.
Yale yote ni matatizo ya laki mbili tu bro. Lakini kama una mapenzi na klabu yako, huwezi kumfanyia mshabiki mwenzio ule utoto.
Wewe ndo ungekuwa Shabani, wewe ndo unafanyia vile kitendo, ungekuwa Dosa, ungechukua hatua gani pale?
Mimi binafsi ningemuona yule alionifanyia kwanza ni mpuuzi. Mimi nikwambia ukweli. Kuna mshabiki mwenzetu mmoja Kahama yuko nyuma mwiko. Naongea naye kila siku. Na namwambia wao, ananiambia bana bro, mimi nikiamua kutaka kurudi. Namwambia wewe mwenyewe Simba ni ya watu wastaarabu.
Nani Mchome au?
Kama sio Mchome, sio mshabiki wetu. Yule sio mshabiki wetu.
Sasa Mchome ni nani?
Yule nani Yanga.
Mbona anajitambulisha kwamba
Yule alivaa koti yetu ila yule sio mshabiki wetu. Wapo ambao wanaenda kule kwa maslahi. Mimi namwambia bro, kama unataka kurudi utarudi, lakini utarudi taratibu kwa sababu kama ulichokifuata tayari umeshakipata. Kama baada ya vyumba viwili kisevulo ushapata, achana na hao watu kwa sababu hao sio watu wa mpira. Umeelewa? Lakini mimi sigombani naye. Na mimi siwezi nikamkunja mtu mwenzangu wa Simba kwa sababu anaiongelea Simba kihivo. Huo ni utoto wake. Hivi leo mtu mmoja akiongelea Simba vibaya, Simba ina mashabiki wangapi?
Wako wengi.
Inatetereka. Kuna kundi la wana Simba wamenunuliwa wanatuongelea vibaya. Leo tufanye vizuri.
Nafanya vizuri.
Ule ni utoto wao. Ndio maana mimi nakwambiaje, mimi sijapenda kitendo alichokifanya Godi. Godi mwanangu. Mshikaji wangu sana katika maisha ya kawaida, tunabadilishana mawazo, wote familia ya mpira, afu wote ni vijana. Kuna maisha baada ya Yanga, kuna maisha baada ya Simba. Unajionyesha wewe unaenda kumkunja mwenzio wewe klabu, wewe unajua klabu ilipotokea. Eti toka kwenye klabu yetu, wewe unajua klabu Godi. Godi kaanza kuja kwenye Yanga labda mwaka 2012 13. Miaka 10 Yanga. Nakwambia bro, wenye Yanga wenyewe wamekaa kimya. Sio maana mwenye Yanga kamkunja.
Hatujaona hiyo.
Kuna watu ambao wamepambania ile klabu wao wamekuta Yanga hii iko vizuri. Yanga ya Manji wakienda uwanjani wanaingia bure. Washaona Yanga ikiteseka. Leo namkunja mwenzio maana Yanga mwenzio. Waache utoto bwana. Vilabu hivi vya watu twende kutetea. Hatukatai matajiri kutengeneza viwanja, lakini lazima wanachama wa klabu zetu wawe na nguvu yao katika vilabu vyao. Huo ndio utaratibu uliokuwepo. Wale wanaenda kununuliwa 50 kwa 50. Na mimi niwaambie, GSM wote Simba watu watatesa tu kwenye iko kiwanja chao watakachojengewa pale miaka 5 au 10.
Kwa hiyo unataka kuniambia mpaka
Baada ya hapo uwanja ule Kuna sehemu itapakwa rangi nyekundu. Na wasemi lolote. Si 50 kwa 50. Wanasema nini? Mbuzi bwana Heri kameuzua bwana Heri. Bosi wa Yanga Ghalib Said. Bosi wa Yanga klabu wa wanachama Engineer Hersi. Ghalib Said na Engineer Hersi wote baba moya mama moya. Kuna nini hapo?
Kwa shule imeisha.
Ukienda tanunuliwa. Wallahi bila kwamba tanunuliwa. Sio sababu wa vijana bwana kibilibili haoni mbali. Hiyo mimi na uhakika bro. Tusubiri tuone majibu ya mkataba wa juzi. Utasikia wenye Yanga yao wenyewe watakuja. Utaona wao, sio na wasiwasi.
Kwa bado watamka tu.
Subiri. Shida la hivi vilabu sio kama uwanja. Makubaliano ya kujenga uwanja yakoje? Sio kama uwanja. Kwani Simba sio kujenga uwanja? Simba anashindwa. Lakini makubaliano. Haiwezekani tajiri eti awe sawa na nyinyi eti hapo anazungumza hawana aibu. Yanga anaenda kutoa ardhi, sijui nani anaenda kutoa nini, yeye akili matope. Huo utoto hamna huo. Hamna huo utoto.
Kwa hiyo nyinyi upande wa Simba hamwezi mkaruhusu hili jambo litokee.
No, sisi ndo tunatetea nchi. Utaona mambo yetu Simba. Na si hatujengi kitu kwa sababu mtu fulani kafanya. We leo unajisikiaje ukienda Chamanzi pa unapokuta Azam wana jimu, wana hosteli, wana eneo la uwanja mkubwa, wewe unajisikiaje?
Maana wamefanikiwa wale.
Wamefanikiwa. Hivi uwanja ule mdogo hata Jakaya si upo? Kama watakujenga wale. KMC si upo pale?
Upo.
Hivi kwa klabu kubwa unatakiwa kujenga uwanja kama KMC?
Maana unataka kuniambia kwa ni uwanja mdogo?
Sasa pale eneo liko wapi bro? Eneo liko wapi? Ukisogea kidogo mfereji wa maji.
Maana yake watatengeneza mfereji wa maji, maji yapite chini ajenge juu.
Uwezo huo kwa hapa kwenda kujenga. Wewe maji hapo umeona? Kuna siku maji pale yamejaa mpaka boti zinatembea. Madaraja yote kwani kisa cha kujenga ile daraja la juu pale Jangwani nini? Maji hadi nyumba inamezwa. Pale kwenye uwanja wao ule wanaosema uwanja wao wanapaki magari wanachukua bukubuku ule. Unajaa maji wote ule uwanja. Kama vile bahari.
Manake unataka kuniambia kwamba sio eneo sahihi kujenga uwanja.
Nikwambie kitu bro, kama wanataka maendeleo, Yanga ni timu ya Tanzania yote. Simba timu ya Tanzania yote. Makonda amewapa eka 7. Kwa eneo amewapa eka 7, wana uwezo wa kununua eka zingine 7 zikawa 14 au eka 8 zikawa 15. Wakatengeneza kitu sahihi
kuliko kujenga Jangwani.
Na kwa sababu Jangwani, yani Jangwani mimi sikatai. Kwa nini wasijenge uwanja wa mazoezi?
Kwani nyinyi Shabani, nyinyi uwanjani wa mechi mtajenga Bunju kule kule hakuna eneo jingine?
Eneo la Simba Sports Club litakalojengwa kila kitu. Complex ya Simba. Bunju Mo Arena.
Kwa hiyo pale uwanja wa mechi kila kitu.
Eka 25.
Mnamaliza kila kitu.
Unajenga mpaka hospitali, mpaka academy za watoto, kila kitu ndio Ulaya watu wanapofanya.
Kwa hiyo tutegemee siku moja dabi inapigwa Bunju.
Kila kitu na Bunju watakuja. Kwani ngoja, juzi dabi sisi tumeenda kucheza hapo.
Jeje General.
So Mbweni.
Ni kule kule.
Sasa Mbweni si Bunju ile. Watu hawajaenda.
Walifika.
Sasa na Bunju watakuja. Sisi tumecheza dabi mjomba Zanzibar. Sisi tumecheza dabi Mwanza, itakuwa Bunju.
Sisi kule hata basi lilienda kule mlipo.
Itakuwa Bunju. Dabi tumeenda kucheza Kigoma. Kilomita 1300, Bunju kilomita ngapi?
Hapa jirani tu hapa.
Simba viongozi wangu, mimi najua mna akili timamu na wanachama wa Simba wana akili timamu sana. Bunju ndio sehemu sahihi ya kujenga kitu cha ajabu ambacho kila mtu akizungumzia.
Nikushukuru sana Shabani Mpira Pesa, na bila shaka ujumbe wako utawafikia, pengine wanaweza kubadilisha mawazo.
Nashukuru sana, lakini labda niwape angalizo. Baada ya mechi ya leo tuna mechi dhidi ya Coast Tanga Mkwakwani. Wanatanga, Muheza, Handeni, Arusha, Moshi, wapi karibu pale. Wote tukutane Mkwakwani tukaangalie football ya mwamba wa Lusaka.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.